Zamani, na bahati nzuri tunakumbuka tuna historia. Mabati yetu zamani yalikuwa mabati yale ya meupe tu. Mabati ya rangi mpaka tukayapa jina Sauzi, Msauzi. Mtaa mzima mtu mmoja akiezeka na ile bati sasa ameezeka na bati la Msauzi. Huko ndio tulikotoka zamani. Kama mnakumbuka. Na imani sisi sio wahenga na sio vijana sana. Mnakumbuka mambo mengine. Bangu akiezeka nyumba yake mtaa mzima hakuna nyumba kama hiyo. Kasema ameezeka na bati la Msauzi. Na mtu akiezeka huyo manake ana sifa maalum huyo mtu. Eza mfanya biashara mkubwa ama bosi fulani maeneo fulani. Ameezeka na bati la nini? La Msauzi. Huko ndo tulikotoka. Leo hii nchi yetu imepata mafanikio makubwa. Demand yetu ya mabati kwa mwaka ni tani 130,000. Production yetu sasa hivi inaenda tani 240,000 mpaka 260,000. Capacity kwa mfano, leo hii ukienda kiwanda hii, manake nazungumza zile bati za rangi, demand ya bati za rangi. Mnakumbuka zamani kiwanda chetu kilikuwa kile cha aluminium. Sasa kiwanda cha bati za aluminium manake ni Alaf. Na zile bati zilikuwa wale Alaf wana import kutoka nje. Leo hii ndugu zangu, naomba niwaambie, ukienda pale Alaf kuna success story, kuna new production line inazalisha bati za rangi peke yake, ambayo ni mafanikio makubwa. Lakini ukienda kiwanda cha Ludhia kiko pale Mkuranga, nao wamefanya uwekezaji mkubwa sana, wanazalisha bati za rangi. Lakini MMI wanazalisha bati za rangi. King Lion, ukienda pale Kibaha unakutana na kiwanda cha King Lion. Viwanda hivi vinne peke yake vime exceed demand yetu. Ni mafanikio makubwa sana ndani ya nchi yetu. Kubwa zaidi sasa ni waombe wa Tanzania. Ni waombe wa Tanzania. Tutapozungumza bati hizi tunazungumza ajira za watoto wetu. Vijana wetu walioajiriwa huko. Viwanda hivi kifungwa, vijana wale watarudi mtaani hawana kazi. Na viwanda hivi haviwezi kufungwa kama sisi tutakuwa wanunuzi wakubwa wa malighafi hizi, wa bati hizi. Niwaombe ndugu zangu, sasa ndani ya serikali ya awamu ya 6 tumeweza kuondoa tatizo kabisa la mahitaji ya bati ndani ya nchini mwetu. Tumeondoa kabisa. Tuna surplus ya tani 150,000 na 130,000, ambayo hii sasa ni for export kwa ajili ya kupata foreign currency. Haya ni mafanikio makubwa sana, lazima tujivunie na hii safari ndefu chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini eneo lingine, viwanda vya kuzalisha waterproof ya kudumu. Tanzania ina kiwanda kimoja cha kuzalisha bidhaa za waterproof ya kudumu kilichopo Kongani ya Kwala. Kiwanda hiki kina uwezo uliosimikwa, yani installed capacity, za kuzalisha bidhaa za waterproof zenye ukubwa unaotumika kwenye miundombinu ya majengo na madaraja na eneo la miraba, kwa eneo la mraba la milioni 10. Kiwanda kipo katika hatua za mwisho za ukamilishaji na ufungaji wa mitambo, ambapo kikikamilika kitaanza kuzalisha bidhaa zenye mita za mraba milioni 3. Hiyo ndio eneo la kwanza, installed capacity, na eneo la kwanza itapoanza kuzalisha.